Tusalie kwa taarifa hiyo ya Iran ambapo askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Daktari Timothy Ndambuki amewataka Wakristo kujitosa katika maombi ili amani irejee mashariki mwa kati ya dunia baada ya kiongozi mkuu wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei kuaga dunia kufuatia mashambulizi yaliyotekelezwa na taifa la Israeli kwa ushirikiano na Marekani. Amezungumza haya katika ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Masaku mjini Machakos ambapo aliwataka Wakristo kuomba na kutubu msimu huu wa Kwaresma.
Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika Mashariki ya Kati, Kusini na Finland, Dakta Timothy Ndambuki amekashifu shambulizi lililofanyika katika taifa la Iran na taifa la Marekani kwa ushirikiano na Israeli na kusababisha kifo cha kiongozi wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei.
Ayatollah Khamenei is dead. Should we be happy with the death of people, leaders? Why is there no peace in the Middle East? These are the questions we need to ask at a time like this. But the bottom line of everything for a Christian is peace, because our way of life and our religion is a religion of peace. Praise be to God.
Amen. Amewataka Wakristo kujitosa katika maombi ili amani iweze kurejeshwa katika eneo la Mashariki ya Kati ya dunia ili kukaweze kuwa na upatanisho baina ya mataifa haya.
And then go and pray, because God, our God is not God of destruction. Is a God of reconciliation and a God who provides life that is abundant. And that is why we need to, as much as we pray, we remember others, we remember other countries, and we don't know whether Iran will be the same again. In the name of democracy, in the name of dictatorship, we are going to hear so many things.
Amezungumza haya katika ibada ya Jumapili kwenye kanisa la ABC Masaku mjini Machakos ambapo aliwataka Wakristo kuomba na kutubu msimu wa Kwaresima.
It is a time also to regret about some of the things that we do, some of the things that don't please God. And then with a heart felt with sorrow for our sins, combined with sincere resolve to turn away or to repent from wrongdoing and walk in obedience to God is the central essence of this message. Turning around, reflecting on about your own life.
Isaac Musyoka, Undugu TV.